Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tayari wamefika, tulifikiria tuanze kikao chetu. Tutaanza kwa sala fupi kutoka pande zote mbili za madhehebu yetu ili tuanze kikao chetu vizuri. Baada ya hapo tutakuwa na ajenda zetu za kikao, ikiwepo kutambuana wenyewe, pia kutambulisha kamati yetu ya uchaguzi na kutaja tarehe yetu ya uchaguzi wa tawi. Kutakuwa na taarifa za maendeleo ya tawi letu itasomwa hapa na kutakuwa na mengineyo pia. Kwa hiyo kwa kusema hayo, ninaomba tufungue rasmi kikao chetu tukiheshimu watu waliofika, na tuna imani walioahidi kufika kama watakuwa njiani basi watatukuta tukiwa tumeanza, lakini tukisubiri mtu ambaye hatuna ahadi naye kwamba atakuja saa ngapi, ina maana tutawakwaza waliowahi, watachelewa na kufanya shughuli zao nyingine. Kwa hiyo kwa maana hiyo binafsi naomba tuanze kikao chetu kwa sala kwa
Ambao hawajafika mahali hapa, endelea kuwaongoza na kuwatia nguvu, na Roho Mtakatifu wako atembee nao na waweze kufika hapa kwa njia nyingine. Tunaamini yote tunakabidhi kwako, tunaomba hayo katika jina la Baba na Mwana na Roho.
Lazima tuteue wasimamizi ambao watatuongoza katika kuchukua fomu zetu mpaka kufikia kupata viongozi. Sisi wa muda tutakuwepo, baada ya kuchaguliwa uongozi tutatakiwa tujiuzuru. Basi baada ya kuwa ametoa mengi kuhusiana na hiyo, mimi niseme sasa niingie nini kilichotusababisha tufike hapa. Kwa kanuni kuna ibara ya 5(3) taarifa ya uchaguzi kwa mujibu wa fomu hizi tulizonazo na tulizokabidhi. Inasemaje? Fomu za uchaguzi zitachukuliwa baada ya kufanya malipo husika ambayo yatakuwa kama ifuatavyo. A, fomu ya mwenyekiti itakuwa shilingi za Kitanzania 30,000 tu. Ina maana 30,000 mwenyekiti anatakiwa achukue fomu hiyo. B, fomu ya makamu mwenyekiti itakuwa ni shilingi za Kitanzania shilingi 30,000. C, fomu ya katibu itakuwa ni shilingi za Kitanzania 20,000. D, fomu ya katibu msaidizi itakuwa ni shilingi za Kitanzania 20,000. G, E, fomu ya mweka hazina itakuwa ni shilingi za Kitanzania 30,000. F, mjumbe wa tawi itakuwa ni shilingi za Kitanzania elfu ngapi? 15. Na ndugu wanachama, kwa mujibu wa hapa viongozi watakaokuwa wamechaguliwa katika kwa mujibu wa hizi kanuni ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu mkuu, katibu msaidizi, mweka hazina na wajumbe wanne. Kwa maana hiyo 15,000 ni wajumbe wanne. Wajumbe hao wanne kwa ufafanuzi uliokuwepo watakuwa wanne, lakini watatoka wawili ambao watakuwa wawakilishi wa nyie wanachama kuungana na uongozi uliokuwepo kwenda makao makuu kama kupigia rais kura. Wale wawili wengine watabaki kitawi. Lakini tukishapiga kura zetu kwa mujibu wa kanuni zilivyosema na msimamizi atakavyotuelekeza, wawili tukimaliza kupiga wale wanne, tena tutapigia kura wale wanne watoka hawa wawili ambao watakuwa wawakilishi kuungana na mwenyekiti, mweka hazina, katibu mkuu, katibu msaidizi kwenda kule kwenye kura ya rais. Baada ya kusema kipengele hicho, niseme haya mengine yote yanahusiana na kamati ya uchaguzi tuliyoichagua, na ndio itakuwa mwongozo wetu wa tawi kusimamia haya yote yaliyokuwa yako humu ndani. Mimi nitakuwa nimesoma kipengele kidogo tu kinahusiana na hapo. Ngoja nimalize afu tanyosha mkono nisome mimi kwa leo. Ndugu wanachama, hii siongelee sana kwa sababu tayari tumefanya hatua ya kwanza ambayo ilikuwa ni kuchagua wasimamizi wetu, na hawa mwenyekiti na kamati yake ndio wa kutusomea haya yamesomwaje. Mimi nilikuwa nikufafanua tu ni nini kinachofanyika. Kikubwa kilichokuwepo hapa cha leo, tumesema ajenda mama ilikuwa ni uchaguzi, ila tu Napenda kwa wenzetu ambao mlikuwa hamjaja vikao vingi au hamkuwa na uzuru, nisome tulipoanza, tulipofikia sasa na wapi tunaenda kukabidhi uongozi utakaokuja. Hilo tu ndio nitaka nisome, lakini haya yanahusiana na uchaguzi, naomba nisiulize maswali. Nitakuwa naingilia kamati nyingine ambayo hainihusu mimi. Japokuwa humu nimedukuu kidogo, nimeweka humu ili kusudi muyaelewe wapi tunachokifanya kama tawi. Sasa naomba nisome kikao cha mwisho tulichopita ni nini tuliazimia kama tawi. Tulikuwa kikao hicho kilifanyika tarehe 30, tuseme 30 mwezi wa 3. Baada ya katikati hapa kulikuwa na mambo mengi sana yalipita, hatukukaa. Sasa tulikuwa na ajenda 5, tulikuwa na 8. Ya kwanza ilikuwa kufungua kikao, cha pili mahudhurio, ya tatu ilikuwa yatokana na kikao kilichopita, ya nne ilikuwa usajili wa wanachama, ya tano ilikuwa ujenzi wa tawi, ya sita uchaguzi kama hivi leo tuliofanya hapo, ya saba mengineyo, ya nane kuahirisha kikao. Basi niwasomee yalikuwepo. Kufungua kikao. Kikao kilifunguliwa majira saa 10:46 jioni kwa sala iliongozwa na mwanachama Mohamed Mohamed, akiomba wanachama kwa tuwe tulivu kwa yote atakayoamuliwa katika kikao na kumwomba Mwenyezi Mungu atusimamie pia tuweze kikao chetu kwa amani, tumalize kikao chetu kwa amani. Ajenda namba 2. Jumla wanachama 21 walifika katika kikao na wanachama 5 waliomba uzuru wa kutokufika. Jumla wakawa ni wanachama 26 na kutimiza idadi halisi ya kikao kuwa halali na kuweza kuendelea na ajenda zingine zilizofuata. Ajenda namba 3 yatokana na kikao kilichopita. Ndugu wanachama walitaka kujua juu ya suala la ujenzi wa tawi na usajili wa wanachama umefikia wapi. Katika ajenda hii katibu alitoa ufafanuzi kama ifuatavyo. 1, suala la ujenzi wa tawi kuwa limekamilika kwa 90%, bado ni marekebisho madogo madogo kama inavyoonekana. Mfano, tunahitaji kuwa na umeme kurudisha, gharama yake ilikuwa ni 200,000. Paa kama tunavyoona tunaungua hapa sasa hivi, hatuna paa. Paa kwa mujibu wa fundi tunahitaji tuwe na 350,000 ili tupate paa la hapa. Kuna namba 3, rangi. Lile kopo moja tulisema hii tulipiga ni kopo la awali. Sasa tuliomba rangi tena tupate kopo la pili ili haya yote mnayoona manyufa nyufa haya tuyamalize kwa kutumia mashine kwa kupulizia. Ndugu, mtakuwa na mimi ushuhuda kwamba tunatakiwa tufanye nini. Namba 2, swala la usajili. Wanachama kwa ujumla, wanachama 119 wamekwisha jisajili katika mfumo wa elektroniki na mpaka sasa ni kadi 65 tu za wanachama zilizopokelewa kati ya wanachama 119. Wanachama 54 bado kadi zao hazijapokelewa kutoka makao makuu. Tulio wengi tunajua kwamba tuko 119 tulioingia kwenye mfumo, na kwa mujibu wa sheria na taratibu za Yanga tumeambiwa kwamba sisi wote tuliofika kwenye tuliokuwa 119 tunaruhusiwa kupiga kura, kuchaguliwa, kuamua lolote tunalolitaka, kwa sababu tayari maombi yako yamepokelewa makao makuu na hela yao na hela yako wanayo. Kilichokosekana ni wao kukupa kadi. Sasa kwa maana hiyo jielewe wewe, 119 ni mwanachama halali wa tawi hili. Namba 4, usajili wa wanachama. Jumla ya wanachama 119 tayari wamesajiliwa katika mfumo, kati ya wanachama 119 ni wanachama 65 imerudiwa sole. Hivyo tayari tawi letu limetambuliwa makao makuu kuwa ni miongoni matawi yaliyokidhi vigezo na masharti na kupewa cheti cha utambuzi ambacho tumepewa tarehe 14 mwezi wa 3 2022. Cheti chenyewe ndugu wanachama ndio hichi hapa. Hiki cheti kimetambuliwa na tayari tawi letu tumeambiwa tayari tunaruhusiwa kufanya lolote kuhusiana kwa mujibu wa sheria. Mimi niwapongeze sana na sisi wenyewe tujipongeze kwamba ni tawi ambalo limetimia vigezo. Yanga oye! Kwa muonekano uliopo, ajenda namba 5, ujenzi wa tawi. Kwa muonekano uliopo, sisi sote tunakubaliana kuwa ujenzi wa tawi letu umefikia hatua nzuri na iliyopo ni marekebisho madogo madogo ambayo Yanahitaji sisi wanachama kujitoa kwa hali na mali ili kumaliza palipobakia, na hasa tukizingatia tawi ili liwe tawi ni sisi wenyewe kujitoa katika michango. Halina chanzo na cha mapato. Mapato ni sisi wanachama kuchangia ili tumalize ujenzi uliobakia ambao ni 1, kuweka umeme; 2, kuwezeka paa la ukumbi; 3, kupiga rangi kwa mara ya pili; 4, kuweka milango ya vyoo vyetu viwili ambavyo viko nyuma huku. Mlio washuhuda mnajua tuna vyoo viwili lakini havina milango. Ajenda namba 6, uchaguzi wa viongozi wa tawi. Kwa mujibu wa katiba ya Yanga na mabadiliko yaliyoko ni kuwa matawi yote ya Yanga nchini Tanzania yanatakiwa kufanya uchaguzi wake wa viongozi na kuwasilisha makao makuu ifikapo tarehe 28 mwezi wa 5 2022. Na hilo ndo mwenyekiti ameliongelea sana. Viongozi watakaochaguliwa, narudia kusema: 1, mwenyekiti; 2, makamu mwenyekiti; 3, katibu; 4, katibu msaidizi; 5, mweka hazina; 6, wajumbe wanne. Namba 7, mengineyo. Uongozi kwa mujibu wa kanuni namba 4, kamati ya uchaguzi wa matawi, ibara 4.1.1, kama uchaguzi wa tawi zitaundwa, uchaguzi za tawi zitaundwa na tawi husika, na ndio hilo tulilofanya kwa kutumia ibara namba 4.1.1. Kamati ya uchaguzi wa tawi utaundwa na viongozi wa tawi husika, na ndo kanuni hiyo tumeidukuu kutoka kule kwenye kanuni, tumeitumia katika mtasari huu. Mnaona leo tumeweka viongozi ambao watatusimamia kwenye uchaguzi wetu. Ibara 4.1.3, wajumbe wa kamati ya uchaguzi wa tawi haruhusiwi kugombea nafasi yoyote ndani ya tawi. Kama ni kiongozi ni lazima ajiuzuru kwanza ndipo agombee. Iko wazi kabisa, yaani yeye akitaka kugombea, na ndio maana tumefanya kwanza rishafu kuwaongea na hawa waliokubali kutusimamia. Kwanza ilimtaka lazima tumuulize, bwana fulani Majaliwa, tunakuweka sehemu fulani, lakini una uhuru wewe kama mwanachama, unataka kugombea au uhitaji kugombea, unataka utusimamie. Hawa wote wanne tuliowaweka huko waliridhia kwamba wao wanahitaji kwanza asimamie huu uchaguzi wetu, ndio maana tumeweka kwa ibara hii, sisi tumeitendea haki. Hivyo kwa kupitia kanuni ya 4.4.1 uongozi umewateua wafuatao kusimamia uchaguzi wa matawi. Kwa wenzetu mlioingia mtaona sasa hii sehemu alisoma mwenyekiti Mohamed Majaliwa, mwenyekiti wa kamati hiyo, Daniel Elias atakuwa makamu mwenyekiti, Emmanuel Kaijage Mlima mjumbe, Eduardo Alexander Kashasha mjumbe, na hapa ni Mama Masai au Flora Laiza. Tumejaribu kuangalia hata katiba yetu inasema jinsia lazima ingia kokote kule, na hasa katika wanachama wanne tukifika kupiga kura tunalazimu wale wajumbe wawili wanaotoka huku kwenda makao makuu, lazima mjumbe mmoja ni jinsia nyingine, hawezi kwenda wanaume tupu. Sasa hiyo tuzingatie hivyo na tulichokifanya. Ajenda namba 8 ilikuwa ni kuahirisha kikao. Kikao tulikiahirisha saa 1:05 kwa sala fupi ya kuombea wanachama waendako waweze wafike salama na kurudi kikao cha leo ambacho ni tarehe 21 mwezi wa 5 2022, na ambacho ni kikao halali na chenye ajenda mama, uchaguzi wa viongozi wa matawi. Naomba kuwasilisha mwenyekiti.
Bohe Rububura. Ilikuwa ni issue tu ya kuomba ufafanuzi kidogo juu ya namna kamati itakavyofanya kazi. Ilikuwa ni kuomba ufafanuzi wa namna ambavyo kamati yetu ya uchaguzi itafanya kazi, na hasa kwa kuzingatia muda mfupi uliobaki. Je, hapa ndio tunaendelea na agenda nyingine. Baadaye watapata nafasi ya kutupa maelekezo ili kusudi tukitoka hapa, sidhani kama tuna muda mwingine wa kukutana. Yaani wasipolimaliza leo, na kama ni maswali, naamini kwamba kuna watu wanataka ufafanuzi, lakini inaonekana kwamba unatakiwa kutoka kwenye kamati yenyewe. Sasa naamini kwamba huu mwongozo sio kwamba wameuona leo. Naamini na hata kama wengine wameuona leo, ni wanasheria, ni rahisi tu akisoma kidogo wanafahamu. Kwanza nahisi naamini kwamba ameshaona.
Nilikuwa naomba kama ndio tunaendelea na ajenda alafu tunafika mwisho tunafunga, sina uhakika hii kamati yani itatupa maelekezo lini tena, maana tuna nafasi nyingine. Asante mwenyekiti.
Toa maelekezo, watatueleza taratibu zote. Mimi nimezungumza in general kwamba kuna kampeni, kuna kuchukua fomu, kuna kurudisha fomu, wao kuna kuzipitia na kutoa majina yaliyopitishwa kwenye uchaguzi, hatimaye kufanya uchaguzi. Lakini maelezo yote ya msingi yapo. Tulikuwa na mwenyekiti anafahamu, amepitia huu muhtasari wote. Kwa hiyo maelekezo ndio sababu tunakwenda hii kasi. Kama kuna mengineo ya kisha tunawaachia wao, watatupa muongozo.
5,000 tayari umeme kufikia uchaguzi wa Jumatano utawaka, kwa sababu ni umeme wa kurudisha tu kwa 200,000. Kwa maana hiyo basi uguswe baada ya kikao hiki. Mimi sitaki sasa hivi nakupa kadi unaniletea 5,000, uguswe kama mwanachama wa tawi hili. Baada ya kusema hilo, naomba tuzigawe. Tunakuita, unakuja hapa, tunakukabidhi kadi yako, basi ni halali yako. Watu walitoa maneno sana, kwa nini tunazuia hizi kadi, tutafanya nini? Kumbe kila sehemu lazima kuwe na utaratibu, na uongozi ukipokea kitu kuwe na utaratibu. Kama hivi tunaita mwandishi wa habari, anaweza tukatoa mambo, ndio tunasikika hivyo tawi la Tungi. Sasa niombe zoezi linalofuata ni la kugawa kadi kwa wenzetu zilizokuja, lakini kwa wenzetu ambao 54 hamjazipata na wengine ambao mnatuma maombi, tuseme tuondoleeni kusema viongozi wa matawi ndio tunachelewesha. Hapana, sisi tunajitahidi kwa kadi tunavyojua, ila utengezaji wa hizi kadi jamani, hata CCM huko hata huko makadi mengine mnaona tulivyo kwamba hii kitu ni hatari, ni mfumo mpya elektroniki, ni mfumo mpya kabisa uliokuja. Sasa sijui unashindwa kutoa kama tawi kwa pamoja. Yaani mimi nimeshangaa, nimepeleka watu 30, nimepeleka watu wangapi, ila wanadonoa, wanakuja watano, wanatoa, wanaruka, wanaenda wa 10, wanachukua. Sasa unakuta mtu watano amepata, wa sita ameruka, ameenda kupata 15. Ndio kilichofanyika. Ila kwa wenzetu walioelewa wameelewa, lakini humo ndani kuna watu wananiumiza hata vichwa. Wanaona kama mimi ndo natengeneza zile kadi, kumbe kadi sio uwezo wangu mie. Mimi ni kupeleka maombi yako na kulipia, na wao ndo wanatengeneza, wanatuita, tunaenda kusoma majina. Na bahati nzuri ndio maana nasema ujirani mwema ni mzuri. Baba mwenye nyumba huyu tawi la Twa Moyo ana kadi zetu mbili. Wao kule nilishawaambia watu wa IT wale wamepewa ni kazi. Sina uhakika kama ni Yanga au sio Yanga. Ukifika mule ndo utaaibika, utashindwa kuelewa kweli huyu wa Yanga kweli huyu. Mambo anayofanya mule ndani sio. Sisi tumetoka uongozi, tumeshindia pale siku nzima bila kula. Ila kilichofanyika pale tumepeleka watu 100 na anatuambia 83. Sasa tulianza kuingia kwenye kumbukumbu zetu kimoja baada ya kingine ili tuelewe. Pamoja na hapo matao kila kisomwa tunaonekana Tungi hatumo, Twa Moyo yumo, mara sijui wametoa Kibada yumo, sisi hatupo. Na kumbe kila kitu tumetimiza, na wao wana karatasi zetu na maombi yapo. Sasa tumekaa siku moja hiyo kutoka 83 akaja akatuwekea 100 anavyotaka yeye mwenyewe, kaweka 100. Bado tukacheza naye. Tuna jamaa mmoja wa Zanzibar huko, na kila tawi limepewa watu Tanzania nzima IT ni watu watano. Tanzania nzima IT ni watu watano. Na wale mabwana wamejiwekea mule ndani, yani mapaswedi ambayo huwezi mpaka kuanzia makao makuu ufunguliwe, ukifika pale taarifa zifike ufunguliwe, na kule juu ukiingia wanakufungia vile vile. Yani mule ndani wamejifungia kwa sababu ule uozo hautaki kuonekana. Sasa wanasema siku zote mkubwa haribu aharibu, lakini kwa hili tulikuwa Yanga tuna nia njema ya kupata wanachama, ila tumeferi kidogo tu. Kama wakosei makao makuu hajakosea, lakini hili amekosea kwa sababu huyu ni binadamu. Akishafunika fomu yako usitegemea anairudia. Anaenda tena sijui wapi Kigoma, anaenda Shinyanga, hawezi kurudi tena Dar es Salaam. Unaona ilivyo kazi sasa. Sasa tunawaombeni katika hili, nichukue na fursa hii kuwaomba samanini sana wanachama ambao mnaona kadi hazijafika. Kadi ziko ndani ya makao makuu, sio uwezo wetu sisi. Uwezo wetu sisi ni kupokea maombi yako na kulipia na kutuma, kusubiri kadi zinazokuja. Ila tu bahati nzuri makao makuu wamekubali kwamba hata wewe ambaye hujapata kadi unaruhusiwa kufanya lolote kuhusiana na Yanga, ili mradi kumbukumbu zako tunazo na maombi yako tunayo na yametumwa na kadi hela imechukuliwa. Kwa kusema hilo, naomba mtusamehe sana sisi viongozi wa matawi, mtatuumiza.
Sisi tuko sawa, ila ili swala liko mahakama kuu na huu utaratibu ni mgeni. Sasa tuwasamae na wao mahakama kuu kwamba tusubiri. Jielewe tu wewe ni mwanachama na tunakutambua ni mwanachama halali wa Yanga. Baada hani Mwaikimba. Haya. Karibu sana kwenye Yanga yetu na tawi letu.
Steven Komba kama yupo aje naye, mzee.
Mzee, karibu sana kwa timu yetu na katibu tawi.
Steven Komba, Mohamed Abdalla,
Mwakilishi wa Mashimba, karibu sana. Asante sana.
Daniel Chani yupo eh?
Amechana, ndio.
Nuni Mbembela,
Haya, karibu sana.
Pascal Kalinga, Isa Hoza,
Wewe vipi? Saidi Kolola, Yanga oye!
Idi Saidi kama yupo ajiandae. Edward
Kashasha.
Ernest, huyo ndio Ernest Ndano,
Angalia huku mwalimu Kashasha. Shemeji angalia huku Mgogo ndo kapata suna mwanangu.
Dickson Magesa, Aldina yupo.
Sawa sana. Huyo mwingine ni nani?
Pendo Sawe,
Niangalie huku sasa.
Haya. Anamwakilisha Chungueni.
Ehe. Ehe.
Haya.
Mesha.
Fursa hii tulioipata, tuna afya, tumepata wasaa. Kuna baadhi ya wenzetu leo wameshindwa kuja kwa sababu zozote ziwazo, lakini kwa sisi ambao tumependelewa kuipata nafasi hii hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili, naomba pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana viongozi ambao wamejinasibu hapa kwamba ndio wamemaliza muda wao kwa kazi kubwa ambao wameifanya kulisimamisha tawi letu la Tungi. Najua nyakati ngumu walizopitia, mapambano ambao wamepambana, njia ngumu ambayo wamekutana nayo mpaka kupata idadi ambayo ni mujarabu kwa mujibu wa katiba ya Yanga kuruhusiwa sisi kupata cheti chetu cha utambulisho. Nikuhakikishieni yako matawi mengi ambayo wamejijenga vizuri sana, ukienda unakuta na majengo mazuri, lakini wameshindwa kupata cheti kwa sababu vigezo kwa mujibu wa katiba havijatimia. Lakini sisi pamoja na mapungufu yetu tumefanikiwa. Mimi kimsingi naishi Maweni lakini kwa sababu ya ushawishi wao niliona hapa ndio sehemu ambayo inanifaa, na tutaendelea kuwa pamoja, tutaendelea kuwa pamoja kama mwanachama hai mwaminifu, lakini pia mfia Yanga, au sio? Manake kuipenda Yanga lazima ujitoe bwana. Usione tu pale Mayele anatetema, jua uko chini nyuma ya pazia kuna mengi yamefanyika. Haitokei tu ukamwona Mayele anatetema pale. Lakini pia kwa ziada tu nishukuru tena viongozi kwa kutuamini sisi kulisimamia hili swala nyeti la uchaguzi. Kwa hiyo kwa niaba yangu binafsi, mmeniamini, mmeniona natosha, nafiti katika position ya kuwa mwenyekiti. Lakini pia kwa niaba ya wajumbe wangu pamoja na makamu mwenyekiti, mmeona wanafaa. Haimaanishi kwamba sisi ni bora sana, wazuri sana, hapana, lakini kwa muktadha huu na lengo hili mmetuona tunafaa, tunasema shukrani kwa hilo, na tunaahidi pia hatutowaangusheni, tutalisimamia na kufanya kazi yetu barabara kabisa kwa faida ya tawi, lakini mwisho wa siku kwa faida ya Yanga. Salamu yetu huwa inajisema kwamba daima mbele, nyuma mwiko. Kuna kipindi ilikuwa inalalamikiwa kwamba inaathiri hata uchezaji wetu, zile pattern za uchezaji uwanjani zinaathiri kwa sababu tu tunasema daima mbele nyuma mwiko, basi mpira ukipatikana sisi hatuna kuangalia nyuma, sisi ni mbele tu, butua tu. Ikawa mpaka ile mchezaji akicheza ile butua butua hata wa timu nyingine, utani ukawa unapita unasema Yanga we. Nakumbuka zama hizo eh. Hiyo ndani akipata mpira tu anaangalia Ngasa yuko wapi, lipeleke. Ehe.
Sasa nadhani uongozi mpya ambao tumeupata wa kisasa wenye maono mapana wamekaa wameliangalia hilo, wamelifanyia kazi. Sasa hivi tunacheza mpira wa kiufundi, mpira wenye mwelekeo. Mbele tutaenda, lakini lazima wakati unaenda mbele huku nyuma kwanza unaweka mizizi ya kutosha. Wakati unamkimbiza mwizi mbele, huku nyuma lazima mlango ufunge. Ndio hii Yanga ambayo unaiona sasa hivi. Wakati Mwamnyeto anaandaa kupiga mpira mbele, tayari huku nyuma watu wamekaa kina Diarra wako salama. Mpaka sasa hivi golikipa yetu ana sifa na wanamuita mdaka mishale, sio? Kwa hiyo nishukuru kwa hilo. Wanachama wenzangu, sisi kazi tuliopewa ni ndogo sana kwa aina ya kazi yenyewe na aina yetu sisi ambao tumepewa ile kazi. Ni kusimamia swala la uchaguzi tu, kuhakikisha linakamilika kwa mujibu wa katiba ya Yanga. Hilo ili likamilike, hatuwezi kufanya peke yetu, lazima tushirikiane na nyinyi, lazima tushirikiane na viongozi. Lakini lazima pia wote tuwe na ile spirit ya kujitoa kwa ajili ya Yanga. Wote ni mashahidi kwa tarehe ya leo kupewa jukumu hili au kufanyika kwa kikao hiki kwa ujumla, na mahitaji ya kukamilika swala hili Jumamosi ijayo ambayo ndio itakuwa tarehe 28, mnaweza mkaona ugumu wake. Lakini sasa ni kwa ajili ya ugumu huo ndio inapokuja hitaji la sisi wote kuamua kujitoa kuhakikisha tunalikamilisha hili kabla hiyo tarehe 28. Hakuna namna, huu uchaguzi lazima ukamilike kabla tarehe.
Naitwa Amina Ali Hamisi. Mimi nilikuwa na swali kwamba leo fomu zinatoka, lakini utaratibu gani ambao utatumika kwa wale ambao leo huenda kwa namna moja hawakujaliwa kuchukua fomu, na ni muda gani tunazipata hizo fomu, kwa wakati gani?
Mwenyekiti, kwa jina naitwa Elias Maengo. Swali langu au pendekezo langu, maoni yangu ni nilijikita kwenye kuchukua fomu na jinsi kama ulivyosema kwamba pesa inatakiwa. Tuna muda mchache. Leo ni Jumamosi ya tarehe 21. Ina maana tuna Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano tukutane. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaomba kamati yako iangalie ili wanachama, inawezekana kabisa tukawaacha nyuma wanachama wenzetu ambao wana nia ya dhati kabisa kuchukua fomu kwa ajili kukawa na kikwazo cha pesa. Nilikuwa naliomba hilo kwamba tutengeneze mazingira mwanachama achukue fomu hata kama ni kulipa baada ya muda, ili lakini hao wamechukua fomu na kugombea, kwa sababu sisi wote ni Yanga. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza ili isije katokea mtu akawa labda kwa sababu kwa kipindi cha siku mbili hiki amekwama akashindwa kuchukua fomu. Mwenyekiti, kwa jina naitwa Elias Maengo. Swali langu au pendekezo langu, maoni yangu ni nilijikita kwenye kuchukua fomu na jinsi kama ulivyosema kwamba pesa inatakiwa. Tuna muda mchache. Leo ni Jumamosi ya tarehe 21. Ina maana tuna Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano tukutane. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaomba kamati yako iangalie ili wanachama, inawezekana kabisa tukawaacha nyuma wanachama wenzetu ambao wana nia ya dhati kabisa kuchukua fomu kwa ajili kukawa na kikwazo cha pesa. Nilikuwa naliomba hilo kwamba tutengeneze mazingira mwanachama achukue fomu hata kama ni kulipa baada ya muda, ili lakini hao wamechukua fomu na kugombea, kwa sababu sisi wote ni Yanga. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza ili isije katokea mtu akawa labda kwa sababu kwa kipindi cha siku mbili hiki amekwama akashindwa kuchukua fomu.
Niwaombe kweli, wanasema mvunja sheria ndo mtunga sheria. Kama mnamkumbuka mwenyekiti wetu alituambia kwamba tunaweza tukavunja sheria moja ndogo tu, kwamba zimetulazimu fomu unavyosema unaichukua kwa hela afu ndo upewe. Sasa yeye kavunja pale kwamba siku ya kurudisha ndo urudishe na nini na pesa, ila tu tunajijua. Ombi langu haliko nyuma sana na mchangiaji Elias, sisi tunajuana, kiwango kilichowekwa ni sahihi, na niwape ufafanuzi wa fomu hizi. Kiwango kile hakiendi makao makuu, ni cha kwetu sisi kama tawi, sawa. Sasa tunao uamuzi sisi kama tawi kwamba muda tunao mchache, alafu na kiwango kilichopo kikubwa, basi tuweke kiwango ambacho ni rahisi kwa mtu ambaye atachukua leo na Jumatano au amerejesha kwa wakati mzuri.
Kwamba kama tumekubaliana ni 15,000 kwa 30,000 iwe yote pea moja. Tukikubali 15 ni 15 wote, tukijua 9 wajumbe hata wamechukua ngapi ni 15 15, turudishe kwa wakati. Na kama tutasema 20 basi iwe yote ni pea, kwa sababu muda uliopo ni mdogo, na hii hela ni kwa sababu ya tawi. Hata nyie mngelizia mseme kwamba tuitoe tufanye hivyo, tungemwomba mwenyekiti, mwenyekiti, sisi tunajijua, basi sisi tumekamilika, tuchukue tu tuchaguane. Lakini kwa sababu tuna mahitaji na sisi tunahitaji hela, na uongozi uje ukute kimoja wapo kimetengenezwa, tuweke kiwango cha kutusaidia sisi tuchukue fomu. Naomba kuwasilisha.
Nazungumzia kuhusu hii kanuni ya mchango wa 30,000. Hii ni kanuni ya klabu. Sasa tukianza kuvunja leo siku ya kwanza ta uchaguzi, bado sina uhakika huko mbele ya safari tutavunja ngapi. Unajua, kama unamfahamu huyu ni kiongozi anatufaa, lakini ukweli kwamba uwezo wake wa kifedha kwa sasa si mzuri, tutafute namna ya kuwasaidia kuwapiga jeki ili wachukue fomu. Hatuwezi kuvunja kanuni siku ya kwanza. Tuwasaidie wale ambao hawawezi. Yaani ni mzuri amjua, lakini labda tu ana 10,000 anatakiwa apate, anapungukiwa 5,000 au ana 20,000 na mpungue 10,000 ili zifike 30. Tuangalie namna kumpiga jeki, yani humu, yani tunafahamiana labda ni mama huyu ana 15 amepungukiwa 15, anatafuta anaombea ukatibu huyu na huyu akimchangia 5,000 ngapi amepata tayari, ametoa amekamilisha kile kiwango, analipa, shughuli inaendelea mbele. Lakini pia umesema kumbe hizi kelele zinabaki hapa. Sasa kama zinabaki hapa, si ndio kumbe zinatusaidia hata kufanya mambo mengine. Sasa tukaanza kutoa 5,000 hapa ili mradi tu mtu agombee. Halafu hii mambo tunafanya saa ngapi haya mengine? Naomba kuwasilisha, asante.
Kwa majina naitwa Alfred Juma Bukuku, ni mwanachama halali wa Da Young Africans. Nilikuwa nataka kuongezea tu kwa hapa mjumbe aliyepita kwamba hivi vitu vya uchaguzi au ugombea mimi najuaga vinaweza vikawa viko wazi au vikawa vimejificha pia, lakini nilikuwa natoa angalizo kwa watu wanaokwenda kuchukua hizi fomu. Kama unahisi pesa zako hazitoshelezi, ndio maana waliwekwa wale wadhamini. Maana ya mdhamini sio kwamba kudhamini tu kwa kujaza ile fomu, hapana. Maanake hata kama financial yako haiko vizuri, maanake yeye ndio unaweza ukadili naye. Lakini tukisema tuweke wazi, sijui kama mimi nitakuwa nimeelewa vibaya, lakini tukisema tuweke wazi kwamba mimi nataka kugombea wenyekiti, naomba mnichangie, tutanyanyuka wengi. Kwa nilikuwa nafikiria baada ya kikao hiki kuisha, kama mtu anajihisi ana passion ya kugombea na hana uwezo, basi mfatane private. Bwana, mimi nataka kugombea lakini sina kiasi, either nikopeshe au nisaidie. Lakini nitoe angalizo jingine pia katika swala la uchukuaji wa fomu. Isije kwa muda tulionao ni mchache, kwa hiyo isije ikatumika kwamba kwa sababu mimi nina pesa nikachukua fomu aliyakuwa zile karakta zako sisi kwetu hazifiti. Mwisho wa siku tukampata kiongozi ambaye kwa sababu ya pesa zake au weledi wake au ushawishi wake ikatokea kwamba yeye ndo amepita peke yake. Kwa hiyo tuangalie, hii ni Yanga, guswa. Yaani ukijihisi kwamba mimi nataka kuiwakilisha Yanga, kwanza guswa kutoka moyoni kwamba mimi ninaweza. Kwa nipendekeze hilo na nigusie kwamba jamani, tunakwenda kuitengeneza Yanga ambayo inakuwa ni ya kisasa. Kwa hiyo hayo ilikuwa mawazo yangu na pendekezo langu. Guswa kwanza, alafu ndo tuone watu wanakusaidiaje kwa private. Tusije tukatangaza mbele ya halaiki ya watu. Asanteni.
Kanuni yetu hapa imeweka wazi kwamba kwa yule ambaye atakuwa hajafika, sijui ni ngapi, lakini nizitaje hapa.
Ya kanuni ya 564 564 no 563 563 kuwepo.
Ya 5 4 5 6 4. Kanuni ya 564 inasema wasiokuwepo hawatatambulika katika kuhesabu au kutaja mshindi.
Hapo inazungumzia siku ya kutangaza ushindi, lakini nadhani kuanzia mwanzo hata ile kanuni ya Waswahili itatumika, asiyokuwepo
Yake alipo.
na lake alipo, japo haizuii na wala haikwazi kwa wewe ambaye utamwona utafikiri au unajua kwamba kuna mwenzako.
Jamani, mmesema au tumesema asiyefikisha 30,000 ni bora mdhamini amchangie amsaidie ili iende na hii hela. Na mimi nashukuru sana mzee wangu Rububula kusema ibaki ilivyo, kwa sababu ni mwongozo kuangalia wanachama 100 amechukua au 30 amechukua kadi. Kumbe basi haya nilikuwa nalialia nayo haya ya umeme nini tumeyapata kutoka huko, kwa sababu hii hela haiendi makao makuu. Safari hizi makao makuu ametupa utaratibu mzuri sana, mmeona hata hela zao wamezichukua kwenye kadi, walichukua 29, 2000 ni za tawi. Tujiongoze sisi wenyewe. Sasa huu mtaji tulionao, na waombeni nafasi ziko wazi. Mwenyekiti, chukueni hata 10. Mkichukua 10 300,000, sio? Makamu mkichukua 10 bei gani? 300,000, sio? Sasa wengine msikie hivyo kwamba 10 10 kila position chukueni 10 10. Kumbe tuna mtaji mzuri sana wa kwenda tulikokuwa tufike. Nafasi ziko wazi na twende. Tukifikia pale tumekamilisha siku ya Jumatano tarehe hiyo, basi mengine huwa ni mahitimisho. Tunaombeni sana, sio lazima sisi tulioko huku, na wewe uwepo miongoni mwa viongozi wa kwenda kutuwakilisha huko. Sisi tumeanza na wenzetu waje wasaidie, kama tutakuwemo humo humo, tunaendelea kutengeneza nini Yanga yetu. Jumatano ni karibu, lakini kweli hata kwa kukopa tukope ili tumalize hili. Kwa maana hiyo nimeambia saa 3 Bi Amina kesho, wakishamaliza wewe njoo, sisi tutawasaidia kadi takaa humu. Ofisi tumeitengeneza, tutaweka viti. Huyu bwana atakuwepo, atazidi kuzigawa hizo fomu, ataziweka, njoo uchukue, nenda ujipendelee unavyotaka. Usiogope. Wajumbe mkichukua kama 100 hivi au mchukue 30, bado tuna hela nzuri 15,000 15. Naombeni sana. Sasa na fomu ichukuliwe kwa asili ya mtu, hata unamchukulia wewe mchukulie tu aende ajaze. Ruksa. Sasa msitupige sana kwa kuzitoa nyingi, kumbe mmesikia kwamba tunachukua tu kurudisha ndo kwenye hela, afu mkasema tuzitoe tu tuwawekee pale, mnachukua mnaenda kuficha nyumbani, mtatuumiza sisi, sababu hizi ni hela tunatolea na hela hatuna. Tunajitahidi tu kwa upeo wetu tuziweke angalau at least ziwe nyingi kadri mnavyozihitaji. Basi karibuni sana ndugu wanachama, na katika hili mimi mwenyekiti niseme hili lina uwezo wetu tunalifanya, na wanachama anzeni kuchukua. Wenzetu ambao nimewambia kesho na uchaguzi, Ijumaa natakiwa tuwasilishe majina, Jumamosi tuwe kwenye orodha kamili. Ngoja ngoja ngoja.
Lakini kwa nini usiwape hao wakati wako
Ndiyo. Oya, wewe si wako pale ndani, nenda uchukue ndani.
ziko hapo ndani? Wao wanaweka rekodi, wanaweka rekodi, wao wanaweka rekodi.
Tutakuwa tunaingilia, wao wanaweka rekodi. Wewe.
Na naomba nikabidhi kwa mweka hazina wangu hapa. Ninakukabidhi fomu na kutakia kila laheri.
Asante.
Na
Niangalie huko.
unagombea nafasi gani? Fomu yako utakaporudisha ndio itakwambia.
Sawa, asanteni sana.
Kila laheri. Asante sana. Naenda kukabidhi fomu na nakutakia kila laheri kwa nafasi ambayo utatangaza kugombea. Karibu sana Yanga.
Angalieni huko.
Na hivi hizi picha tunapata na picha mnato shehe?
Naweza zitapatikana tu sijali. Ila hazitakuwa full hadi kwenye miguu.
Pamphil Pascal. Na Bwana Pamphil, nakukabidhi fomu hii kwa kuwa umekwisha tangaza nia ya kugombea moja ya nafasi zetu katika tawi letu la Tungi Yanga. Karibu sana na nakutakia kila laheri katika harakati zako za uchaguzi.
Asante sana.
Shukrani.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tunapenda Mwenyezi Mungu tusaidie mambo yetu yaende vizuri siku ya tarehe 25, uchaguzi wetu uende vizuri na tawi letu listawi.
Walhamdulillah rabbil alamin.
Kosa bwana mdogo kama wewe.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.